لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, leo ni tarehe 7 ya Jumada al-Ula mwaka 1447 Hijiria, sawa na tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka 2025 Miladia. Tunaendelea na sharh usuli sunna ya Imam Ahmad. Sharhi hii ya Sheikh Rabi'u Sunna, Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali rahimahullahu ta'ala. Mwisho wa darsa yetu tulikuwa na maudhu Al-Qur'anu kalamu Allahi laysa bimakhluq, Qur'ani ni maneno ya Allah hayakuumbwa. Tukafikia falqur'anu wassunna yadullani ala anna alqur'ana kalamu Allah takallama bihi subhanahu wa ta'ala awhahu ila Jibril wa Jibrilu ballaghahu ila Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani na Sunna ni dalili zinafahamisha Qur'ani kuwa Qur'ani ni maneno ya Allah. Falqur'anu wasunna yadullani ala anna alqur'ana kalamullah, Qur'an na Sunna zinafahamisha kuwa Qur'ani ni maneno ya Allah. Takallama bihi subhanahu wa ta'ala, ameyasema maneno hayo Allah subhanahu wa ta'ala. Auhahu ila Jibril, akampa wahi huo Jibril. Wa Jibrilu ballaghahu ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Jibril akayafikisha maneno haya kwa Muhammad, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu yatakallamu mata shaa idha shaa, Allah anasema popote anapotaka, wa idha shaa, na anapotaka. Kwa Qur'an ni maneno ya Allah. Allah amempa wahi Jibril, Jibrili akafikisha wahi huo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu yatakallamu mata shaa wa idha shaa, Allah anazungumza anasema popote anapotaka, idha shaa, akitaka. Wa min kalamihi alladhi la tafnihi albiharu, yani katika maneno yake haya ambayo bahari haziwezi zikamaliza maneno yake haya. Qala ta'ala, qul law kana albahru midadan likalimati rabbi lanafida albahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Waambie, lau ingekuwa bahari ni wino wa maneno ya Mola wangu, lanafida albahru, bahari zingemalizika, wino huo wa bahari ungemalizika, kabla an tanfada kalimatu rabbi, kabla ya kumalizika maneno ya Mola wangu. Walau ji'na bimithlihi madada, hata tukileta mfano wake msaada wa bahari hizo. Kwa Qur'ani ni maneno ya Allah. Famin kalamihi alkutubu almunazzala liislahi albashar walihidayatihim waliinqadhihim min aldhalal, ni katika maneno yake Allah vitabu hivi vilivyoteremshwa liislahi albashar, kwa ajili ya kuwaongoza watu na kwa ajili ya kuwaongoza na kuwaokoa kutoka katika upotevu. Kwa hiyo vitabu hivi vilivyoteremshwa vyote ni maneno ya Allah azza wa jalla. Taurat, Zabur, Injil, zote hizi ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Qur'ani yenyewe ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, yameteremshwa kwa ajili ya kuleta islahi kwa watu na kuwaongoza watu na kuwaokoa min aldhalal. Walilmaqasid walghayat alhakima allati la ya'lamuha illa huwa subhanahu wa ta'ala. Na pia vimeteremshwa vitabu hivi kwa ajili ya makusudio mengi na malengo mengi yenye hikma, ambapo hayajui Malengo yao hayo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha min rahmatihi, hii ni katika huruma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min hikmatihi, ni katika hikma zake. Wa min muqtadayati rububiyatihi an yuhiya ila rusuli wa yunazzila ilayhimul kutuba litasluha biha hayatuhum. Famin kalamihi ta'ala alkutubu almunazzalatu liislahi albashar walihidayatihim waliinqadhihim min aldhalal walilmaqasidi walghayati alhakima, pia kwa ajili ya makusudio mengi na malengo mengi yenye hikma, allati la ya'lamuha illa huwa subhanahu wa ta'ala. Hadha min rahmatihi wa min hikmatihi wa min muqtadayati rububiyatihi. Hii ni katika huruma zake Allah subhanahu wa ta'ala, na ni katika hikma zake, na katika muktadha wa rububiyatihi, uungu wake Allah subhanahu wa ta'ala, kuwapa wahi mitume na kuwateremshia vitabu, litusliha biha hayatahum watastaqima alaiha hayatuhum wayataahaluna biwahyi hadhihi alkutub. Allah ameteremsha vitabu hivi kupitia amewapa wahi mitume wake na akawateremshia vitabu hivyo, litusliha biha hayatahum, ili vitengeneze maisha yao watu, watastaqima alaiha hayatuhum, na yawe sawa sawa kwa vitabu hivyo maisha yao, wayataahaluna biwahyi hadhihi alkutub, hawa mitume wastahiki kwa wahi wa vitabu hivi, walamali biha, na utekelezaji wa vitabu hivi, wa bimuktadaha, na kwa muktadha wa vitabu hivi, lidukhuli aljanna, watu wapate kuingia peponi kwa miongozo iliyomo katika vitabu hivi. Kadhalik wa marlati rabbil alamin, na kupata radhi za Mola wa viumbe vyote. Wa man khalafaha wa anadaha taqumu alayhi alhujja wa yastahiqu jazaa alkafirin walmutakabbirin. Anayekhalifu vitabu hivi akavifanyia inadi vitabu hivi, taqumu alayhi alhujja, hoja itasimama juu yake dhidi yake. Hoja ya kuteremshwa vitabu hivi itasimama dhidi ya huyo mwenye kuvikhalifu akafanya inadi. Wayastahiqu jazaa alkafirina walmutakabbirin, atastahiki malipo ya makafiri na wenye kibri. Wa huwa alkhuludu fi nnar, na malipo yao ni kukaa milele motoni. Kama tahaddatha Allahu an dhalik, kama Allah alivyoyazungumza hayo. Kwa hiyo mitume wameletwa na vitabu vimeteremshwa kupitia kwa mitume hao kwa ajili ya kuwaongoza watu, kuwatoa katika upotevu, kuwapeleka katika huda. Na watekelezaji wa vitabu hivyo ndio watakaoingia peponi. Ama wenye kukhalifu wakakadhibisha wakafanya inadi, wao jaza yao ni jaza ya makafiri na mutakabirin, nayo ni kuingia katika moto. Aadhana Allahu wa iyyakum minan nar. Walquranu kalamullah, Qur'ani ni maneno ya Allah. Allahu takallama bihi subhanahu wa ta'ala, Allah ameyasema maneno yake hii Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala takallama bilquran, amesema hii Qur'ani, kwa hiyo ni maneno yake. Walkutubu almunazzalatu kalamullahi, pia vitabu vilivyoteremshwa ni maneno ya Allah. Auhaha ila ibadihi, amevipa wahi, ameyapa wahi maneno yake hayo kwa waja wake, mitume wake salawatullahi wasalamuhu alaihim ajma'in. Wakallama Musa taklima wakallama Muhammadan lailatal Isra, Allah alimsemesha Nabii Musa kumsemesha, na pia akamsemesha Muhammad sallallahu alaihi wasallam usiku ule wa Isra alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Mtume sallallahu Allah subhanahu wa ta'ala kallama Allahu bimadha? Bikalamihi, si ndio? Kwa maneno yake.
Wakallama Muhammadan, kwa maneno yake Allah mwenyewe, kuonesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa ya maneno. Wayunadi yauma alqiyama, pia Allah atalingana siku ya Kiyama, aina shurakai, wako wapi wale washirika wangu mliokuwa mkinifanyia washirikina, leo wako wapi? Kadhalika yakulu ta'ala, wa idh nada rabbuka Musa, kumbuka wakati Mola wako alipomuita Musa, kuonesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa ya maneno. Annidau la yakunu illa biharfin wa sautin, ulingano huo hauwi isipokuwa kwa herufi na sauti. Yaliqu billah, herufi na sauti zinazofanana na Allah. La yushbihu sauta wala hurufa wala kalama almakhluqin, herufi za maneno ya Allah na sauti ya maneno ya Allah hayafanani na sauti wala herufi wala maneno ya viumbe vyote. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Kwa maneno ya Allah yana herufi, yana sauti, lakini hayakufanana na maneno ya kiumbe chochote katika viumbe vyake. Ukija katika itikadi ya Ashaira na Jahamia ni kwamba maneno ya Allah hayana herufi wala hayana sauti. Sasa hayana herufi vipi? Na hizi tunazosoma Qur'ani si herufi hizi, na ni maneno ya Allah. Hayana sauti vipi? Hayana sauti maneno ya Allah. Nabii Muhammad amesikia vipi sala hizi tano alizopewa kule mbinguni? Kwa hiyo si sawa kusema maneno ya Allah hayana herufi wala hayana sauti, sio sawa, sio akida sahiha. Idhan annidau la yakunu illa biharfin wa sautin yaliqu billah, nidaa ulingano hauwi isipokuwa kwa herufi na sauti inayofanana na Allah. La yushbihu sauta wala hurufa wala kalama almakhluqin, sauti hiyo ya maneno ya Allah na herufi zake hazijafanana na sauti wala herufi wala maneno ya viumbe. Fallahu yatakallamu, kwa Allah anasema. Walkalamu sifatu kamal, maneno ni sifa ya ukamilifu, maneno ni sifa ya ukamilifu. Faljamadu la yatakallamu, vitu visivyo na roho havisemi. Walhayawanatu la tatakallamu, wanyama hawasemi. Wa hiya ahattu min albashar alladhina yatakallamun, wao wako duni kuliko watu ambao wanazungumza na kusema. Kwa hiyo Allah ana sifa ya kusema, ni sifa ya ukamilifu. Kusema kwamba Allah hasemi ni kwamba umempunguzia Allah sifa zake, sifa ya ukamilifu ya kusema. Fallahu karrama al-insana wa kammalahu, Allah amemkarimu, amemtukuza mwanadamu na kumpa ukamilifu huo wa kusema. Wa min kamalihi wa akmali kamalatihi alkalam alladhi tamayyaza bihi ala sairi almakhluqat. Allah subhanahu wa ta'ala amempa ukarimu, amemtukuza mwanadamu na kumpa ukamilifu huo. Katika ukamilifu wake na ukamilifu wa ukamilifu wa vitu vingine ni maneno ambayo tamayyaza bihi ala sairi almakhluqat, mwanadamu amepambanukana na maneno hayo kuliko viumbe vingine vyote, wanyama, wadudu, miti, vyote hivi havisemi. Mwanadamu anasema. Allah subhanahu wa ta'ala karramahu. Fallahu alladhi a'ta albashara walmalaika waljinna aluqalaa a'tahum hadhihi alqudrata ala alkalam. Allah ambaye amewapa watu na malaika na majini wenye akili, amewapa uwezo huu wa kusema. A'tahum hadhihi alqudrata ala alkalam, amewapa uwezo huu wa kusema. Wa sifatu alkalami min sifati alkamal, sifa ya kusema ni katika sifa za ukamilifu. Wallahu kamilun Yahabu min kamalihi liman yashau min ibadihi wa makhluqatihi. Allah ni mkamilifu, anatoa kwa ukamilifu wake kumpa anayemtaka katika waja wake na viumbe vyake. Allah ni mkamilifu na anatoa na kumpa kutokana na ukamilifu wake, anampa anayemtaka katika waja wake na viumbe vyake. Fahiya sifatu kamal, kwa hiyo maneno ni sifa ya ukamilifu. Alilmu sifatu kamal, ilmu ni sifa ya ukamilifu. Alqudratu sifatu kamal, uwezo ni sifa ya ukamilifu. Falladhi yaslubu ani llahi alkalama walilma walqudra hadha tanaqqasa Allaha ghayata tanaqus. Mtu ambaye anamnyakulia Allah, anamuondolea Allah maneno na ilmu na uwezo, huyu anampunguzia Allah mwisho wa kumpunguzia. Sifa za upungufu anampa Allah huyu ambaye anamuondolea Allah kuzungumza, anamuondolea Allah ilmu, anamuondolea Allah uwezo, huyu anampunguzia Allah ghayata tanakus, mwisho wa kumpunguzia. Walamma qala ahadu kuffari Quraish, aliposema mmoja katika makafiri wa Makuraish, in hadha illa qaulul bashar, haikuwa hii Qur'ani isipokuwa ni maneno ya watu. Qala ta'ala sauslihi saqar, huyo nitamtia katika saqar, moto wa saqar. Innahu fakkara wa qaddar faqutila kaifa qaddar thumma qutila kaifa qaddar. Huyo alifikiria akatoa makadirio yake tu yasiyo na msingi wowote. Faqutila kaifa qaddar, amelaaniwa vipi anakadiria hivyo kuwa Qur'an maneno ya watu. Thumma qutila kaifa qaddar thumma nadhar thumma abasa wa basar thumma adbara wastakbar faqala in hadha illa sihrun yu'thar. Akasema tena haikuwa hii Qur'ani isipokuwa ni uchawi unaonukuliwa. In hadha illa qaulul bashar, haikuwa Qur'ani hii isipokuwa ni maneno ya watu. Sauslihi saqar, huu nitamtia katika saqar. Wama adraka ma saqar, la tubqi wala tadhar. Qaulul bashar makhluqun, maneno ya watu yameumbwa. Qaulul bashar makhluqun, maneno ya watu yameumbwa. Qur'ani si maneno ya watu, ni maneno ya Allah, hayajaumbwa. Fatawaada Allahu hadha alwa'id ash-shadid, Allah akampa makamio haya makali kwamba sauslihi saqar, aliyesema Qur'ani si maneno ya Allah ni maneno ya watu, sauslihi saqar. Idhan hadha at-ta'nu fi hadha al-Qur'ani bi'annahu sihrun wa bi'annahu qawlu al-bashar, hadha tanaqqusun wa ta'nun fi hadha al-Qur'an alladhi huwa kalamu Allah. Asema ta'ni hii na kashfa hii ya kuwa Qur'ani ni uchawi, biannahu sihrun, kuwa Qur'ani ni uchawi, wa biannahu qawlu al-bashar, na kuwa Qur'ani maneno ya watu. Hadha tanaqusun, hii ni kumpunguzia Allah ukamilifu wake, wa ta'nun fi hadha al-Qur'an, na ni kashfa kwa Qur'ani hii, alladhi huwa kalamu Allah, Qur'ani ambayo ni maneno ya Allah, anzalahu Allahu lihidayati albashari subhanahu wa ta'ala. Allah ameiteremsha Qur'an kwa ajili ya kuwaongoza watu subhanahu wa ta'ala, walaysa bimakhluq, na Qur'ani si yenye kuumbwa. Kwa hiyo maneno yao hayo ni maneno machafu, ni maneno ya kashfa kwa Allah, lakini pia ni maneno ya kashfa kwa maneno yake Allah hii Qur'ani, kusema kwamba ni maneno ya watu au ni uchawi. Kwa hiyo Qur'an ni maneno ya Allah, ameyateremsha maneno haya kwa ajili ya kuwaongoza watu wake. Walaysa bimakhluq, lianna almu'tazilata waljahmiyya walbatiniya walrawafidha walkhawarija wa kulla fiati dhalal Takhtalifu maqalatuhum wa muaddaha anna Allah la yatakallam. Qala lianna almu'tazila, kwa sababu Mu'tazila na Jahmiya na Batiniya na Rawafid, makhawarij wa kulla fiati dhalal, na vikundi vyote vilivyopotea, takhtalifu maqalatuhum, hutofautiana maneno yao kuhusu Qur'an, wa muaddaha anna Allah la yatakallam. Mwisho yani maana yake, maana ihtilafu yao hiyo ni kwamba Qur'ani ni kwamba Allah hasemi, ndio muadda na mafahamisho ya tofauti ya makala yao hayo na maneno yao hayo. Maana yake hitilafu hiyo ya maneno yao ni kwamba Allah la yatakallam, hasemi. Hata al-Ashaira taatharu bil-Mu'tazila, mpaka hawa Ashaira pia wameathirika na Mu'tazila. Awailuhum kanu yaqulun al-kalamu huwa sifatun qaimatun bidhati llahi subhanahu wa ta'ala. Wa mwanzo wao hawa Ashaira walikuwa wakisema kwamba alkalamu huwa sifatun qaimatun bidhati llahi subhanahu wa ta'ala, maneno ni sifa iliyosimama na dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakin hadha alquranu laysa kalamahu, wanasema hii Qur'ani si maneno yake, wa innama huwa hikayatun likalamihi, Qur'ani hii ni hikaya ya maneno yake, kama kuiga maneno yake. Walikuwa wasema hivyo Ashaira wa mwanzo. Wa kalamuhu sifatun qa'imatun bidhatihi laysa biharfin wala sautin walakin ma yatakallamu. Maneno ya Ashaira wa mwanzo, maneno yake ni sifa yenye kusimama na dhati yake, lakini hayana herufi, hayana sauti. Walakin ma takallama, lakini hajasema Allah hii Qur'ani. Hadha alqur'anu laysa kalamahu, wanasema hivyo Ashaira, hii Qur'ani si maneno yake Allah. Nasalullah alafia. Hawa ni wa mwanzo katika Ashaira. Wa min awakhir al-Ashaira man sarraha bi anna al-Qur'ana makhluqun ma'a al-asaf. Yaqulu Rabi'u Sunna rahimahullah, katika wa mwisho hao Ashaira kuna walioweka wazi kabisa kuwa Qur'ani ni kiumbe, Qur'ani imeumbwa, pamoja na masikitiko makubwa ya maneno hayo ya Ashaira. Falquranu kalamullah laysa bimakhluq, kwa Qur'ani maneno ya Allah haikuumbwa Qur'ani. Wa kalamullahi kulluhu laysa bimakhluq, maneno ya Allah yote hayakuumbwa. Hiyo Taurati maneno ya Allah, Injili maneno ya Allah, Zabur maneno ya Allah, hizo suhufi Musa, yote ni maneno ya Allah. Wa haulai badau bihadhihi alfitna yaquluna kalamu llahi khalaqahu bighairi mahal. Hawa lamma badau bihadhihi alfitna, walipoanza fitna hii wanasema kalamu llahi khalaqahu bighairi mahal, maneno ya Allah ameyaumba bila kuwa na mahali. Wayaqulun kalamu llah lakinahu kama taqulu naqatullah. Pia wanasema maneno ya Allah ni kama unavyosema naqatullah, ngamia wa Allah. Wanasema hivyo yani kwa tashrifu, wanasema kwa tashrifu tu ndio naqatullah. Faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha. Sasa naqatullahi, naqa imenasibishwa na Allah kwa tashrifu, kumtukuza naqa huyu. Fayaqulun naqatallah wa baitallah, ay min idafati almakhluqi ila alkhaliq. Hii ni kutegemeza kiumbe kumtegemezea muumbaji, kwamba naqatallah, naqa ni kiumbe, baitullah ni kiumbe. Kwa hiyo wanasema maneno ya Allah pia, Qur'ani pia ni kalamullah, kwamba ni idafatu almakhluqi ila alkhaliq, kama hivi unavyosema naqatallah wa baitullah, pia Qur'an unasema kalamullah min idafati almakhluqi ila alkhaliq.
Ina maana Qur'ani imeumbwa, hapa imetegemezewa muumbaji. Hadha min talbisihim wa kadhibihim, hii ni katika ubabaishaji wao na urongo wao. Sheikh Rabi rahimahullah anasema hadha min talbisihim wa kadhibihim, Qur'ani si kiumbe mpaka mkaifananisha na naqat Allah na bait Allah. Mwanaelewa? Qala walaysa bimakhluq. Alimamu Ahmad, haikuumbwa Qur'ani. Alqur'anu kalamullah ma yakfi, Qur'an ni maneno ya Allah, ma yakfi, haitoshi hiyo. Lesh, kwa nini? Lianna aljahmiya almu'taziliya alladhi yunkiru anna alqur'ana kalamullah yaqulu kalamullah. Unaposema Qur'an ni maneno ya Allah, hapo haitoshi kumalizia hivyo. Unanielewa? Usiseme kalamullah ukanyamaza, sababu Jahmi na Mu'tazili ambao wanakanusha kuwa Qur'an ni maneno ya Allah pia wanasema hivyo, al-Qur'anu kalamullah. Umeelewa? Mu'tazila na Jahmiya pia wanasema ni kalamullah. Kwa hiyo wewe Sunni Salafi useme al-Qur'anu kalamullah laysa bimakhluq, umalizie hivyo. Qur'an ni maneno ya Allah, haikuumbwa, lazima umalizie hivyo. Umeelewa sio? Naam. Aiywa. Qala lianna aljahmiya almu'taziliya alladhi yunkiru anna alqur'ana kalamullah yaqulu kalamullah walakin yuridu annahu makhluq. Huyo Jahmi na Mu'tazili akisema Qur'an ni maneno ya Allah, anakusudia kwamba ni makhluq, Qur'an ni makhluq. Mithla an taqula au an naqula naqat Allah wa bait Allah, wa baitu Allah makhluq wa naqatu Allah makhluqa, si ndio? Nyumba ya Allah imeumbwa, ngamia wa Allah ameumbwa. Alaisa kadhalik? Nauliza nyinyi, alaisa kadhalik? Bala, si naam. Tayib. Qala fahuwa min hadha albab, kwa Qur'an ni katika mlango huu wanavyofanya hivi Jahmiya na Mu'tazila, wakisema kalamullahi, Qur'an ni maneno ya Allah, wananyamaza hapo, lakini wanakusudia kwamba ni maneno ya Allah yameumbwa, hawa Jahmiya na Mu'tazila. Wa min hadha at-tala'ub yaqulun kalamullahi lakinahu makhluq, kutokana na kuchezea huku wanasema ni maneno ya Allah lakini yameumbwa. Idhan anta qulta kalamullahi laysa bimakhluq, wewe useme ni maneno ya Allah, Qur'an ni maneno ya Allah haikuumbwa. Liannaka law qulta kalama Allah wasakatta wama qulta laysa bimakhluq yuwafiquka almu'tazili waljahmi yaqulu laka kalamu Allah. Sababu wewe unaposema Qur'an ni maneno ya Allah ukanyamaza na hujasema laysa bimakhluq, haikuumbwa, yuwafiquka almu'tazili waljahmi, huyu Mu'tazili na Jahmi anakuwafiki wewe, yaqulu laka kalamu Allah, kama ulivyosema ukanyamaza, lakini huwa yukammilu bi annahu makhluq, lakini huu Jahmi na Mu'tazili anakamilisha kwamba Qur'ani imeumbwa. Wa anta akmalta annahu laysa bimakhluq, wewe ukamilishe kuwa Qur'ani haijaumbwa. Wazi hadha alkalam azim, mafhumu? Wala yadhufu an yaqula laysa bimakhluq, mtu asione udhaifu kusema Qur'ani haijaumbwa. Qala fa inna kalama Allahi laysa bibainin minhu wa laysa minhu shay'un makhluq, kwani maneno ya Allah hayakupambanukana na yeye, si kwamba ni mbali mbali na yeye, maneno yake na yeye mwenyewe Allah ni mbali kwa mbali. Fa inna kalama Allahi laysa bibainin minhu, kwani maneno ya Allah hayajapambanukana na yeye. Wanielewa? Walaysa minhu shay'un makhluq, wala hakuna katika maneno ya Allah kitu ambacho kimeumbwa. Yani Sifata alkalam sifatun qaimatun bidhati llahi tabaraka wa taala, anakusudia kuwa sifa ya maneno ni sifa yenye kusimama na dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakin yatakallamu mata shaa wa idha shaa, lakini Allah anasema popote anapotaka, anapotaka anasema. Sifatul kalam, sifa hii ya maneno ni sifa ya ukamilifu. Qauluhu kalamu llahi laysa bibainin minhu, maneno ya Allah hayakupambanukana naye. Hadha yaruddu ala almu'tazila alladhina yaqulun khalaqahu bighairi mahallin. Hii ni kuwarudi hawa Mu'tazila wanaosema Allah ameyaumba maneno yake bila ya mahali. Falkalamu sifatullah mithla alqudra au mithlu alqudra. Falkalamu sifatullah mithla alqudra, maneno ni sifa ya Allah mfano wa uwezo. Uwezo pia ni sifa ya Allah. Mithla alirada min as-sifati al-azaliyya alqaimati bidhatihi subhanahu wa ta'ala, mfano wa kutaka pia ni katika sifa za azal zenye kusimama na dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya sifatu kamal, zote hizi ni sifa za ukamilifu. Maneno, uwezo, kutaka, zote hizi sifa za Allah, sifa za ukamilifu. Wa kama annahu yakhluqu mata shaa yatakallamu mata shaa, na kama ilivyo Allah kwamba anaumba popote anapotaka, pia anasema popote anapotaka. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, hakuna vingine. Amri zake akitaka jambo husema kun fayakun, linakuwa jambo hilo. Fasifatu lkalami sifatu dhati, kwa sifa ya maneno ni sifa ya dhati. Lakinahu yatakallamu wa yuhi wa yakhluqu wa yarzuqu bikalamihi, lakini Allah anasema na anatoa wahi na anaumba na kutoa riziki kwa maneno yake. Maneno yake gani? Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Faqawluhu laysa bibainin minhu, qawli ya al-Imam Ahmad ibn Hanbal, laysa bibainin minhu, fa inna kalama Allahi laysa bibainin minhu, ay anna kalamahu ta'ala qaimun bidhatihi, maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusimama kwa dhati yake, si kwamba maneno ni mbali na yeye ni mbali. Qaimun bidhatihi. Wa amma alquranu fayusma'u wa kalamuhu yusma'u, Qur'ani inasikiliwa na maneno yake husikiliwa. Araftum hadha? Idhan qawluhu laysa bibainin minhu maqsuduhu anna hadhihi sifa qa'imatun bidhatihi raddan ala almu'tazila yaquluna khalaqahu bighairi mahall. Wa qawli al-Imam Ahmad inna kalama Allahi laysa bibainin minhu, anakusudia kwamba ni maneno yaliyo katika dhati yake. Maksudio yake ni kwamba hii ni sifa yenye kusimama na dhati yake, kwa ajili ya kuwarudi hawa Mu'tazila wanaosema Allah aliyaumba maneno yake bighairi mahali. Qala walaysa minhu shay'un makhluq, hakuna katika maneno yake kitu ambacho kimeumbwa. Wa iyyaka wa munadharata man ahdatha fihi, tahadhari kujadiliana na mwenye kuzusha katika jambo hili la maneno ya Allah. Tahadhari kujadiliana na huyu mwenye kuzusha katika sala hili zima la kuthibitisha maneno ya Allah ambayo hayajaumbwa. Undhur kaifa yuakid, angalia jinsi anavyosisitiza Alimamu Ahmad katika risala yake hii. Lakini huna lamma ihtaja radiyallahu anhu almunadhara nadhara, lamma uljia ilaiha nadhara ibn Abi Duad wa nadhara ghayrahu. Lakini hapa Alipohitajia radhiyallahu anhu, alipohitajia munadhara akafanya munadhara, mujadala. Alipo ulji ilaiha, alipolazimishwa ikawa ni dharura kufanya munadhara na huyu Ibnu Abi Duad, kadhalika wanadhara ghairahu, akafanya mujadala na mwingine, inda dharurati walhaja, wakati wa dharura na mahitaji, wa inda man yuridu an yatalaqa ad-da'wata wal haqq, na kwa yule mtu ambaye anataka kupokea da'wa na haki, huyo mjadili, umbainishie dalili za wazi na hoja, umsimamishie hoja. Kama mtu anataka kujua haki na kuacha batili yake, huyu mfanya naye mujadala, umbainishie dalili. Lakini kama mtu anataka mashindano, nani mshindi nani mshindwa, huyo achana naye. Huyo achana naye, huyo kumbe ni mashindano, ende akashindane huko Safari Rally sijui nini. Tumeelewa eh? Masufi sasa hivi wakifanyiwa radi eti wanafunzi mko tayari kushindana na wale salafiyin, mko tayari kufanya nao mujadala? Sisi tufanye mujadala na masufi? Sisi tuna radi tu, twarudi tu urongo wao, batili yao tuifanyia radi. Lakini kukaa na masufi eti mujadala, tupe nipe nikupe, hatukai na masufi sisi. Nafsi ya kukaa nao hatukai nao, watafute watu wa bid'a wenzao wafanye nao mujadala. Sheikh bin Baz rahimahullah, baqiyatu salaf, si yule alitangaza huyu Khalil, mufti wa Oman, mufti wa Maibadhi. Mnajua Maibadhi? Mufti wao yule Khalil kule Oman, Maskat kule, alitangaza kwamba mimi nataka mjadala mimi kuhusu uibadhi na ahli sunna, nataka kufanya mjadala na Sheikh bin Baz, tena iweke ma TV pale dunia nzima ione. Sheikh bin Baz akamnyamazia tu, puuzi huo, nikae na mtu wa bid'a mimi? La, la, la tujalisu ahla al-ahwa wala tujadiluhum, sikae na watu wa bid'a wala mkafanya nao mujadala, fanyeni tu raddi za batili. Waman qala bil lafdhi wa ghairihi, mwenye kusema matamshi na sio kuwa matamshi ya Qur'an. Waman waqafa fihi, na mwenye kusangaa katika jambo hili la Qur'an, faqala la adri makhluqun au laysa bimakhluq. Hii ndiyo man waqafa, anayesangaa akasema sijui Qur'ani imeumbwa au haijaumbwa, sijui. Qala Sheikh Rabi rahimahullah, huna lamma jaat fitnatu alqawli bi khalqi alquran, ilipokuja fitna hii ya kusema kwamba Qur'ani imeumbwa, wa hasala iftiraqun baina ahli sunna wa baina aljahmiya, ikatokea farakano baina ya ahli sunna na baina ya jahmiya na mu'tazila wa ghairihim, na wengineo. Nashaa mimman yantami ila sunna man yaqulu alquranu kalamullah wa lafdhi bihi makhluq, kulitokeza katika watu wanaojinasibisha na sunna wanaosema kwamba Qur'an ni maneno ya Allah na kutamka kwangu Qur'ani kumeumbwa. Unaona hiyo talbisi wanaofanya. Kulitokea watu wanaojinasibisha na sunna na kusema kwamba al-Qur'anu kalamullah wa lafdhi bihi makhluq, Qur'an ni maneno ya Allah na kuitamka kwangu Qur'ani kumeumbwa. Sasa hii ni talbis. Fa ankara alaihim al-Imamu Ahmad, akawakanusha hao Imamu Ahmad, liannaka lamma taqul lafdhi bilqur'ani makhluqun, kalimatu lafdhi tahtamilu an yurada biha almalfudhu. Unaposema kwamba kutamka kwangu Qur'ani kumeumbwa, hiyo kalima ya lafdhi kutamka, inawezekana kukusudiwa almalfudhu, hicho kinachotamkwa ambacho ni Qur'ani. Unaposema kutamka kwangu Qur'ani kumeumbwa, unakusudia Qur'ani imeumbwa. Unaelewa? Kalimatu lafdhi, hiyo kalima ya kutamka, tahtamilu an yurada biha almalfudhu, Inawezekana kukusudiwa kile kinachotamkwa, yani nafsa alquran, anakusudia nafsi ya Qur'an ndiyo lafdhi. Watahtamilu an yurada biha nafsu lafdhi alladhi yatakallamu bihi wa yalfadhuhu almutakallim, pia inahtamil na kuwezekana kukusudiwa ni lafdhi ya hayo maneno, matamshi ambayo anayasema na kuyatamka huyo msemaji. Falamma kanat tahtamilu albatil, ilipokuwa lafdhi hilo linawezekana batil, hilo la kusudia kinachotamkwa. Waqad yastaghilluha aljahmiya walmu'tazila wa ghayruhum, huwa wakachukua fursa Jahmiya na Mu'tazila na wengineo, mimman yaqulu alqur'anu makhluq, katika wale wanaosema Qur'ani imeumbwa. Qad yastaghilluha litadlili nnas, huenda akachukua fursa hao kwa ajili ya kupoteza watu, wakasema lafdhi bilqur'ani makhluq, kutamka kwangu Qur'ani kumeumbwa. Wa yaqsidu almalfudh alkalam, anakusudia hicho kinachotamkwa ambacho ni maneno ya Allah. Wanielewa? Kwa hiyo haifai kusema lafdhi bilqur'ani makhluq. Umeelewa? Sema anayefanya hivyo ni mzushi, huyo ni mubtadi. Qala Ahmad, man qala lafdhi bilqur'ani makhluqun fahuwa mubtadi, anayesema kutamka kwangu Qur'ani kumeumbwa, huyo ni mzushi. Tumeelewa? Ni mzushi sababu anababaisha watu, anakusudia Qur'ani imeumbwa huyo. Huyo ni mzushi anayesema lafdhi bilqur'ani makhluq. Qala wa man waqafa fihi, na mwenye kusangaa katika jambo hili la Qur'ani akasangaa, faqala la adri makhluqun au laysa bimakhluq, akasema mimi sijui Qur'ani imeumbwa au haijaumbwa, sijui. Hadha huwa waqif, hadha huwa alwaqif, huu ndiye aliyesangaa. Faqala la adri makhluqun au laysa bimakhluq, akasema sijui imeumbwa Qur'ani au haijaumbwa. Wa innama huwa kalamullah, hakuna vingine ni kwamba Qur'an ni maneno ya Allah. Fahadha sahibu bid'a, huu ni mtu wa bid'a huyu anayesema hivi. Anta taqulu kalamu llahi laysa makhluq, wewe unasema Qur'ani ni maneno ya Allah hayajaumbwa. Anta taqulu kalamu llahi laysa bimakhluq, wewe useme Qur'ani ni maneno ya Allah haijaumbwa au hayajaumbwa. La taqul lafdhi bilqur'ani makhluq, usiseme kutamka kwangu Qur'ani kumeumbwa. Liannaha wasilatun yatadharra'u biha ahlul batil liyatawassalu biha ila alqawli bi anna alqur'ana makhluqun. Hii ni wasila, ni wasila ambayo wanaitumia watu wa batil ili wafikie kwa wasila hiyo, wafikie kusema kwamba Qur'ani imeumbwa. Mafhumu hadha? Ha? Kitu gani ni wasila? Kitu gani wanakifanya ni wasila ya kufikia kuwa Qur'ani, kusema kuwa Qur'ani imeumbwa? Kitu gani ni wasila? Kusema lafdhi bil Qur'ani. Wakadhalika la tatawaqaf, vile vile usisangae, ijzim, kuwa na uhakika, ijzim bi anna alqur'ana kalamullahi ghairu makhluq, kuwa na uhakika kuwa Qur'ani ni maneno ya Allah hayajaumbwa, kama huwa muktadha alqur'ani wa sunna, kama ilivyo madhumuni ya Qur'an na sunna, wama alayhi sahaba, na vile walivyo juu yake masahaba wasalafu salih, na watu wema waliopita, anna alqur'ana kalamullah laysa bimakhluq, kuwa Qur'ani maneno ya Allah haikuumbwa. Faidha tawaqqafa ar-rajulu, mtu anaposangaa, shakka fi amrihi, akatia shaka katika jambo lake, wa huwa bid'atun wa tajahum, hiyo ni bid'a na kujitia katika ujahamia. Faidha tawaqqafa ar-rajulu shakka fi amrihi wa huwa bid'atun wa tajahum, Mtu akitia shaka katika jambo la Qur'ani, hiyo ni bid'a na ni tajahum, kuingia katika ujahamia. Fayani lamma najamat hadhihi alfitna washaddat jaat mithlu hadhihi alalfadhi walbid'a. Anakusudia kwamba ilipotokea fitna hii ya kuumbwa Qur'ani, washtaddat, na ikazidi, jaat mithlu hadhihi alalfadhi walbid'a, yakaja mfano wa matamshi haya na uzushi. Wa minhum man yatawaqaf, katika watu waliotawaqaf wakasangaa. Fala budda min as-saraha, lazima kuweka wazi. Naqulu alquranu kalamu llahi ghairu makhluq wantaha, tunasema Qur'ani maneno ya Allah hayakuumbwa, wantaha, na imemalizika hapo. La naqul lafdhi bilqur'ani makhluqun wala natawaqaf, hatusemi kwamba kutamka kwangu Qur'ani kumeumbwa, wala natawaqaf, wala tusangai. La yajuzu tawaqufu, haijuzu kusangaa. Kusangaa ni kusemaje? Kusangaa ni kusemaje? Ba Ayman, kusitasita ni kusemaje kuhusu Qur'ani? Kusitasita, sawa sawa, sikukuuliza Kiswahili mimi. Ni kusemaje kusitasita? Ni kusemaje? Anifasiria tafsiri nyingine. Kutokuwa na uhakika ni kusemaje kuhusu Qur'ani? Bado hujanijibu. Aiwa, kusitasita ni kusema sijui imeumbwa au haikuumbwa Qur'ani. Abu Ayman, umekuwa Mswahili mkubwa siku hizi. Umenishinda hata mimi, mashaallah. Idhan kusangaa na kusitasita ni hiyo kusema kwamba sijui mimi Qur'ani imeumbwa au haijaumbwa. Kwa hiyo ijzim, kuwa na uhakika. Umenielewa? Kuwa na uhakika kwamba Qur'ani maneno ya Allah haikuumbwa. Waman waqafa fihi faqala la adri makhluqun au laysa bimakhluq ma sha Allah yatadhaharu bilwara, huyu anajionyesha wara, kujichunga na haramu. Hadha qalahu adadun minan nas, maneno hayo wameyasema watu wengi. Wa asqatahum Ahmad, alimamu Ahmad akawaangusha watu hao. Wa asqatahum ahlu sunna, watu wa sunna wakawaangusha watu hao ambao wana sita sita. Wabadauhum, wakawachia katika bid'a. Minhum Yaqub ibn Shayba min a'immati alhadith, katika wao ni Yaqub ibn Shayba, ni katika maimamu wa hadithi. Lamma tawaqqafa fi alquran, aliposangaa katika Qur'ani, qala la adri makhluqun au ghairu makhluq, akasema hivyo huyo Yaqub ibn Shayba. Aliposema hivyo, qala al-Imamu Ahmad mubtadi'un dhalun, huyu ni mzushi mwenye kupotea. Tumeelewa? Wastasharahu al-khalifa an yunasibahu wa yubawi'ahu mansiba al-qadha. Khalifa alimtaka ushauri na Imamu Ahmad ampe uongozi, ampe uamiri, ampe cheo hicho cha qadha, kutoa hukumu. Khalifa alimtaka ushauri wa Imamu Ahmad amfanye huyu Yaqub ibn Shayba amweke kwamba ni qadhi, ampe daraja hiyo ya ukadhi. Qala wala'allaha ri'asata alqadha, na pengine ni uongozi wa kutoa hukumu. Qala Ahmad la, innahu dhalun, usimpe, huu ni dhal, ni mpotevu. Waqad tastaghribuna hadha, huenda mkashangaa hili. Wallahi Ahmad faddala an yuwadhafa alyahud wan-nasara wala yuwadhafa ahlul bid'a likhuturatihim. Sheikh Rabi anasema naapa kwa Allah, Alimamu Ahmad amefadhilisha kuajiriwa Myahudi na Mnasara na Mkristo, lakini asiajiriwe, wasiajiriwe watu wa bid'a, likhuturatihim, kwa hatari zao. Wana hatari hawa, Liannahum yankharuna fi lmujtama min dakhilihi, hawa wanaharibu mujtama kwa ndani yake. Wayufsiduna almujtama, na wanafanya ufisadi katika mujtama hao watu wa bid'a. Wa hal adarra bi ahli lislami illa ahlu lbid'a, na je kuna waliowadhuru Waislamu isipokuwa hao watu wa bid'a? Watu wa bid'a ndio walioleta furqa, walioleta mfarakano, watu wanaoacha kufuata manhaj sahihi na aqida salima. Sababu ni hao watu wa bid'a ndio wanaopoteza watu. Lakini asli ya umma ni kwamba wako kitu kimoja. Kana nnasu ummatan wahida, watu walikuwa ni umma mmoja, wote wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakukuwa na sufi wakati ule, wala jahmi wala mu'tazili wala murji'i wala jabri, hakukuwa na hao. Masahaba wote walikuwa kitu kimoja. Walipokuja watu wa bid'a ndio kukatokea furqa hii kwa Waislamu. Tumeelewa? Qala wa hal adarra bi ahli alislami illa ahlu albid'a, je, kuna waliodhuru zaidi kuwadhuru Waislamu isipokuwa watu wa bid'a? Wahayyaahum lisuquti fi huwati dhulli tahta aqdami an-nasara wal yahud illa ahlu albid'a, kuna ambao wamewaangusha Waislamu wakawatia katika shimo la udhalili chini ya miguu ya manasara na Mayahudi, isipokuwa hawa watu wa bid'a ndio waliowaangusha Waislamu. Waislamu hawako kitu kimoja sasa hivi. Kullu albala alladhi asaba al-umma min ahli albid'a, kila balaa lilowapata umma huu ni kutokana na watu wa bid'a. Hatta Ibn Taymiyyah rahimahullah qala inna ad-dawlata al-umawiyya lamma waqa'at fi al-bid'a waqa'a ra'isuha Marwan al-Himar fi qawli al-Ja'd. Dola la Umawiya, ad-dawlata al-Umawiyya lilipoingia katika bid'a, akaingia kiongozi wao ambao ni ambaye ni Marwan al-Himar, akaingia katika maneno ya Al-Ja'd ibn Dirham. Al-Ja'd ibn Dirham ndiyo mwanzilishi wa Jahmiya. Huyu Jahm ibn Safwan amechukua itikadi hii potofu ya kupinga majina na sifa za Allah kutokana na huyu Al-Ja'd ibn Dirham. Unaelewa? Lakini ametangaa sana huyu Jahm ibn Safwan, lakini Al-Ja'd ibn Dirham ndiyo kiongozi wao mkuu hawa Jahmiya. Kwa hiyo huyu kiongozi rais wa daula al-Umawiya Marwan al-Himar alichukua maneno ya huyu Al-Ja'd ibn Dirham akaingia katika ujahamia. Qala kana sababan fi suquti hadhihi ad-dawla. Sheikh al-Islam anasema huyu ndio ilikuwa sababu ya kuanguka dola hili, ad-dawla al-Umawiyya. Hadhihi al-bid'a al-an la tusawi shay'an binisbati lilbid'a allati hadathat al-an. Bidaa hiyo ya hawa kina Jahamia sasa hivi hailingani sawa na lolote ukilinganisha na bidaa hizi zilizozuka sasa hivi. Umeelewa? Bidaa sasa hivi ni mbaya zaidi, ni mbaya zaidi. Hadhihi albid'a al'an la tusawi shay'an binisbati lilbid'a allati hadathat al'an. Bidaa hii ya hawa Jahamia haiwi sawa na lolote ukilinganisha na bidaa hizi zilizozuka sasa hivi. Yaqulu fahadha sahibu bid'a mithla man qala huwa makhluq, anasema la adri makhluqun au laysa bimakhluq, huyu ni mtu wa bid'a, ni kama aliyesema Qur'ani ni makhluq. Wa innama huwa kalamu Allahi laysa bimakhluq, hakuna vingine, Qur'an ni maneno ya Allah hayajaumbwa. Sheikh amerudia mara nyingi kalima hili. Alladhi yatawaqqafu walladhi yaqulu lafdhi bilquran makhluqun min hadhihi alasnaf wa min adhyalihim wa adhnabihim, ambaye anatawakaf ana sita sita na ambaye anasema kutamka kwangu Qur'ani kumeumbwa, huu ni katika sampuli hizi, ni katika mikia yao. Min hadhihi alasnaf Ni katika sampuli za hao watu wa bid'a. Wa min adhyalihim wa athnabihim, huyu ni katika mikia yao watu wa bid'a. Tumefahamu eh? Idhan khulasatul kalam ni nini? Khulasa ya maneno haya yote tuliyosoma, khulasa yake ni nini? Maudhui nyingine, al-imanu bi ru'yati llahi fi dari al-akhirah, kuamini kumuona Allah katika nyumba ya akhira peponi. Al-imanu bi ru'yati llahi fi dari al-akhirah. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah fi al-usul, usul as-sunnah, wal-imanu bir-ru'yati yawm al-qiyamah, kuamini kumuona Allah siku ya Kiyama, kama ruwiya anin nabii sallallahu alayhi wasallam min al-ahadithi sihah, kama ilivyopokewa hilo kutokana na Mtume sallam katika hadithi sahiha. Wa anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qad ra'a rabbahu, na kuamini kuwa Mtume sallam alimuona Mola wake. Fa innahu ma'thurun an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam sahih, hilo limepokewa limenukuliwa kutokana na Mtume wa Allah sallam ni sahihi. Rawahu Qatada an Ikrima an Ibn Abbas, wa rawahu al-Hakam ibn Aban an Ikrima an Ibn Abbas, wa rawahu Ali ibn Zaid an Yusuf ibn Mahran an Ibn Abbas. Njia tatu za hadithi hii. Walhadithu indana ala dhahirihi kama jaa anin nabii sallallahu alaihi wasallam, hadithi kwetu iko katika dhahiri yake kama ilivyokuja kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walkalamu fihi bid'a, na maneno katika jambo hili ni uzushi. Walakin nu'minu bihi kama jaa ala dhahirihi, lakini tunaamini hivyo kama ilivyokuja kwa dhahiri yake. Wala nunadhiru fihi ahada, wala hatumjadili yoyote katika jambo hili. Wala nunadhiru fihi abada, wala hatumjadili yoyote katika jambo hili. Qala wal imanu birru'yati yawm alqiyama, kuamini kuonekana Allah siku ya Kiyama, kama ruwiya anin nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam min al ahadithi sihah, kama ilivyopokewa kutokana na Mtume sallam katika hadithi sahih. Taqaddama alkalamu ala ruya. Sheikh Rabi anasema yametangulia maneno kuhusu masala haya ya kumwona Allah huko akhira. Wa anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qad raa rabbahu, na kuwa Mtume sallam alimuona Mola wake. Fa innahu ma'thurun an rasulillahi sallam sahih, hili limenukuliwa kutokana na Mtume sallam ni sahihi. Rawahu Qatada an Ikrima an Ibn Abbas, wa rawahu al-Hakam ibn Aban an Ikrima an Ibn Abbas, wa rawahu Ali ibn Zaid an Yusuf ibn Mihran an Ibn Abbas. Wal hadithu indana ala dhahirihi, hadithi hii kwetu iko katika dhahiri yake. Qala Sheikh Rabi' rahimahullahu ta'ala, hadhihi almas'ala hasala fiha khilafun, mas'ala haya pia imetokea khilaf tofauti za maulama. Hal raa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lailata usriya bihi rabbahu au ma raahu? Ikhtilafu imekuja hapo. Je, Mtume sallam alimuona Mola wake alipopelekwa mbinguni au hajamuona? Maulama wametofautiana katika sala hili. Hal raa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lailata usriya bihi rabbahu au ma raahu? Je, Mtume sallam alimuona Mola wake usiku ule alipopelekwa mbinguni au hajamuona? Fabaadhu nnasi taallaqa bikalami Ibn Abbas hadha, baadhi ya watu wameshikamana na maneno ya Ibn Abbas haya aliyoyasema. Wataallaqa bikalami Ahmad Akashikamana na maneno ya Ahmad. Wafahimu min kalamaihima annahuma yaqulani inna Muhammadan raa rabbahu biainaihi, wakafahamu kwa maneno ya maulamaa hawa wawili kuwa wanasema kuwa Muhammad alimuona Mola wake kwa macho yake mawili. Mwanaelewa? Wafahimu min kalamaihima annahuma yaqulani inna Muhammadan raa rabbahu biainaihi, wakafahamu kwa maneno yao kwamba wanasema kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona Mola wake kwa macho yake. Qala Sheikhul Islam, kalamu Ahmada wa kalamu Ibn Abbas yaridu mutlaqan wa yaridu muqayyada. Maneno haya ya Imamu Ahmad na maneno ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma yanakuja mutlaqan na yanakuja muqayyad, yanakuja hali ya kuachiliwa na yanakuja hali ya kufungiwa. Yani yutliqu Ibn Abbas raa Muhammadun rabbahu, anaachilia hivyo Ibn Abbas kwamba Muhammad alimuona Mola wake. Hadha huwa itlaq, unaelewa? Hiyo ndio itlaq. Yani yutliqu Ibn Abbas raa Muhammadun rabbahu wa yati anhu muqayyadan, pia inakuja kutokana na yeye kwamba ni yenye kufungwa maneno yake. Raahu bifuadihi, alimuona kwa moyo wake. Hiyo ndio muqayyad, hiyo ndio taqyid, hiyo ndio taqyidu ru'ya. Kufunga ile kuona kwake ni kwamba alimuona kwa moyo wake, sio kwa macho yake. Hiyo ndio muqayyadan, unanielewa? Mutlaqan ni kusemaje? Raa Muhammadur rabbahu, hiyo ndio mutlaqan. Muqayyadan ni kusema raahu bifuadihi, alimuona kwa moyo wake, si kwa macho yake. Hiyo ndio muqayyadan. Mafhumu hadha? Wa Ahmadu yaridu kalamuhu mutlaqan, Ahmad pia yanakuja maneno yake mutlaqan, hali ya kuachiliwa. Yaqulu raa rabbahu, amemuona Mola wake, kama vile alivyosema Ibn Abbas. Kadhalika wayaridu min kalamihi ma yufidu annahu raa rabbahu bifuadihi, pia maneno yake yanakuja kwamba yanafahamisha kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona Mola wake kwa moyo wake. Muqayyad hapo ni muqayyad, sawa. Kwa hiyo wote wawili maneno yao mara nyingine yanakuja ni mutlaqan, mara nyingine yanakuja maneno yao hivi muqayyad. Qala Sheikh Rabi rahimahullah, wasahihu kama yaqulu Ibn Taymiyyah lam yathbut fi kitabillah wala fi sunnati rasulillah anna Muhammadan raa rabbahu. Kauli sahihi kama alivyosema Ibn Taymiyyah rahimahullah, haijathubutu katika kitabu cha Allah wala katika sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuwa Muhammad alimuona Mola wake. Umeelewa? Lam yathbut fi kitabillahi wala fi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam anna Muhammadan raa rabbahu, haijathubutu katika kitabu cha Allah wala katika hadithi za mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuwa Muhammad alimuona Mola wake. Kalamu Ibn Abbas mawqufun wa muqayyadun fi nafsi alwaqti, maneno Ibn Abbas ni mawquf na ni muqayyad, yamefungwa katika nafsi ya wakati. Wattaqyidu bin nusus allati waradat muqayyada asahu, kufunga maneno yake kwa nususi zilizokuja muqayyada, hali ya kufungwa, hii kauli hii ndiyo sahihi zaidi, si mutlaqan, ni muqayyad. Fa fi sahihi Muslim annahu raa rabbahu bifuadihi, fi sahihi Muslim annahu raa rabbahu bifuadihi, katika sahihi Muslim kwamba Mtume sallam alimuona Mola wake kwa moyo wake marratain, mara mbili, sio kwa macho yake. Raa rabbahu bifuadihi marratain, alimuona Mola wake kwa moyo wake mara mbili. Hadha muqayyad wala mutlaq?
Muqayyad, hadha muqayyad bifuadihi, kama qala Allah tabaraka wa taala ma kadhaba alfuadu ma raa, wa qala taala walaqad raahu nazlatan ukhra, yani marratayn, kama yasema Allah tabaraka wa taala ma kadhaba alfuadu ma raa, moyo haujakadhibisha ulivyoona. Wa qala taala walaqad raahu nazlatan ukhra, alimuona tena mara nyingine. Mtume alimuona nani? Jibril mara nyingine katika sura ile ya kimalaika. Aisha radhiallahu anha suilat, aliulizwa, qalat fi hadithi Masruq thalathun man haddathaka bihinna faqad a'zama ala Allahi alfirya, wa minha dhakarat man qala inna Muhammadan ra'a rabbahu faqad a'zama ala Allahi alfirya. Mambo matatu anayekwambia mtu anayekwambia mambo hayo matatu, huyu amemzulia Allah urongo mkubwa. A'zama ala Allahi alfirya. Wa minha, ni katika hayo, dhakarat, akataja mama Aisha radhiallahu anha, man qala inna Muhammadan ra'a rabbahu faqad a'zama ala Allahi alfirya, anayesema kuwa Muhammad alimuona Mola wake, huyu amemzulia Allah urongo mkubwa. Faqala Masruq amhilini ya umma almu'minin, amhilini taratibu ya umma almu'minin, alaysa Allahu yaqulu ma kadhaba alfuadu ma ra'a, kadhalika yaqul walaqad ra'ahu nazlatan ukhra. Si Allah anasema hivi, haukukadhibisha moyo wake ulivyoona, pia alimuona mara nyingine. Si Allah amesema hivi katika Qur'an? Qalat, Mama Aisha akamwambia, qalat lahu, Mama Aisha akamwambia Masruq, ana awwalu hadhihi al-umma sa'ala Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam an hadha, mimi ndio wa mwanzo wa ummati huu niliyemuuliza Mtume sallam kuhusu maana ya aya hii. Qalat dhalika Jibrilu raahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, huyo ni Jibril. Mtume sallam alimuona Jibril mara hizo mbili. Walaqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa, ni mtume alimuona Jibril kwa sura yake ya kimalaika mwenye mbawa 600. Umeelewa? Sio kama ni Muhammad alimuona Mola wake, ni mtume alimuona Jibril. Ndio walaqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha. Mama Aisha anajibu hivyo, dhalika Jibrilu raahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama qala Rasulullah sallam raahu fi hayatihi allati khalaqahu Allahu alaiha marratayn, kama alivyosema Mtume sallam kwamba alimuona Jibril katika sifa yake ile ile aliyoumbiwa, alimuona mara mbili. Raahu munhadiran min as-samaa, alimuona hali ya kuinama katika mbingu, sadan ma baina as-samai wal ardi, hali ya kuzuia masafa au sehemu iliyo baina ya mbingu na ardhi. Yani ma raahu ala hayatihi allati khalaqahu Allahu alaiha illa marratayn, Mtume hajamuona Jibril kwa sifa yake ile ile aliyoumbiwa ya kimalaika isipokuwa alimuona mara mbili tu. Fayarahu qad sadda ma baina as-samai wal ardhi, alimuona ameziba sehemu iliyo baina ya mbingu na ardhi kwa ukubwa wake, li'idhami khalqihi, kwa ukubwa wa umbo lake Jibril alayhi salam. Unaelewa? Kwa aya hii si kwamba mtume alimuona Mola wake mara mbili, ni mtume alimuona Jibril kwa sifa yake ya kimalaika mara mbili. Falayatu ta'ni ru'yata Muhammadin li Jibrila, aya hii inamaanisha, inakusudia Mtume Muhammad kumuona Jibril, haimaanishi kwamba Mtume Muhammad kumuona Mola wake. Wanielewa sio? Ha? Wasuila rasulu alayhi salatu wassalam kama fi hadithi Abi Dharr radhiyallahu anhu bilidafati ila hadithi Aisha radhiyallahu anha qal nurun anna arah.
Mtume sallam aliulizwa kama ilivyo katika hadithi ya Abi Dharr radhiyallahu anhu, kwa kuongezea hadithi ya Aisha radhiyallahu anha. Mama Aisha alimuuliza Mtume, je, ulimuona Mola wako? Qala nurun anna arah. Allah ni nur, nitamuona vipi? Nurun anna arah, yani baidun istabada an-nadhara. Unaelewa? Ameweka mbali Mtume kumuona Allah. Nurun anna arah, ni nuru, nitamuona vipi? Umefahamu? Wal isnadani alladhani saqahuma ila Ibn Abbas kilahuma fihi dhafun. Sheikh Rabi rahimahullah anasema isnadi hizi mbili alizozileta musannif akamtegemezea Ibn Abbas, kilahuma fihi dhafun, kila moja katika isnadi hizo kuna udhaifu. Walisnadani alladhani saqahuma ila Ibn Abbas kilahuma fihi dhafun, rawahu Qatada an Ikrima an Ibn Abbas, wa rawahu al-Hakam ibn Aban an Ikrima an Ibn Abbas. Al-Hakam ibn Aban hadha saduqun lahu awham, huyu ni saduq, ni mkweli sana, lakini ana awham, ana makosa mengi. Fi al-isnad al-awwal wa fi al-isnad ath-thani fihi Ali ibn Zaid ibn Jud'an dhaif, huu naye ni dhaif katika isnadi ile ya pili. Wa fihi Yusuf ibn Mahran majhul, huu naye ni majhul, hajulikani. Lam yarwi anhu illa Ali ibn Zaid ibn Jad'an. Araftum hadha? Fahuma mawqufani, isnadi hizo mbili zote ni mawquf. Qaulun mawqufun an Ibn Abbas aradahu almarfu'u, hii ni mawquf kwa Ibn Abbas, imepingwa na hadithi marfu kutokana na Mtume alayhi salatu wassalam, ambao ni hii hadithi ya Mama Aisha. Wa idha taarada almawquf walmarfu nuqaddimu ayyahuma, ikipingana mawquf ila sahabi na marfu ila nabii sallam, tunaitanguliza ipi? Tunatanguliza nini? Ha? Marfu. Wa idha taarada almawquf walmarfu nuqaddimu ayyahuma, hadha ala fardhi annahu yufidu ar-ru'yata bil'ain. Hii ni kwa kukadiria kwamba Ibn Abbas anafahamisha kwamba alimuona kwa macho. Yakulu hadha tanazzulan, hii ni kujishusha. Wa illa fasahihu anna itlaqa hadha in thabata yuqayyadu bil hadithi thabit raa rabbahu bifuadihi. Sahihi ni kwamba itlaqu hadha, kuachilia hii, ikithubutu hii basi inakaidiwa na kufungwa kwa hadithi iliyothubutu kwamba raa rabbahu bifuadihi, Mtume alimuona Mola wake kwa moyo wake. Faqayyada Ibn Abbas nafsahu arru'yata allati atlaqaha biruyati nabii sallam bifuadihi. Kwa Ibn Abbas mwenyewe akaifunga nafsi yake kwa ru'ya hiyo aliyoiachilia, akafunga kwamba Mtume sallam alimuona Mola wake kwa moyo wake. Wayaqulu Ibn Taymiyyah rahimahullah, al-Imamu Ahmad yutliqu ar-ru'ya wa yuqayyidu, ameachilia ru'ya pia akaifunga. Wassawabu huwa at-taqyid, na sawabu sawa ni hiyo kuifunga kwamba alimuona kwa moyo wake, ndiyo taqyid na ndiyo sawabu. Hakumuona kwa macho yake, alimuona kwa moyo wake. Tumefahamu eh? Hadha.